Ijapokuwa umeishi na kukua kwa mzee Mavumba, lakini wewe ni mtoto halali kabisa wa Lecturer Kodi. Hivyo ukihitaji historia, kwa nini umekuwa mtoto wa Lecturer Kodi, nitafute.
Mama yangu, yeye ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele, unaongoza maisha yangu wewe. Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele.
Sahil, mbona hicho kinyimbo unapenda kukiimba hivyo? Tena unaimba kwa huzuni kubwa. Nikuulize kitu. Kwani wewe mamako yuko wapi?
Mimi mamangu hayupo.
Hayupo? Kaenda wapi?
Baba alinipigia hadithi siku ile, akaniambia kwamba mamangu mimi aliniacha tangu zamani kabisa huko. Akanitupa, babu yeye ndo akaja akaniokota.
Kakuokota?
Ndio.
Kakuokotea maeneo gani?
Maeneo mimi najua maeneo sasa. Ni maeneo ya nini? Nakwambia akaniokota.
Yaani naomba tu niambie ni sehemu gani hiyo ambayo kakuokota?
Bana, mimi nakwambia sijui sehemu, unaniambia masuala ya sehemu. Ah bana, mimi unanikera sasa.
Sawa, basi.
Ah, sitaki.
Sahil.
Sitaki.
Kama Ramadhani kama.
Ndio.
Lengo kubwa ni kutaka unisaidie.
Sawa kabisa.
Kiukweli najiona kama nimejitusha gunia la misumari ikiwa kichwa changu kina upara. Mzee wangu, Kipombogo ananiandama sana na sijui hatima yangu.
Kipombogo ana asili ya kuacha kukata tamaa, na ndivyo alivyo yule katika maisha yake. Alafu nyinyi wenzetu wasomi mliosoma sana, mnategemea sana elimu zenu kuliko kitu kingine chochote. Sasa Kipombogo ni zaidi ya elimu, kwa sababu ni mshirikina. Anajua kila mbinu kwamba huyu mtu ni mwendee vipi. Ndio Kipombogo alivyo.
Hapo sasa nimepata picha. Kwa hiyo nini nifanye sasa?
Tunazo mbinu nyingi za kufanya ili kuweza kumteketeza Kipombogo. Kwanza, vipi binti yetu Belinda?
Belinda nilimfanya awe kama kilema amekatika miguu. Hii yote ni kwa ajili ya kumficha Kipombogo ili akate tamaa. Lakini haonyeshi kukata tamaa. Bado ameamua kuniandama kwa njia nyingine. Tafadhali mzee wangu, naomba nisaidie.
Usio na siasa Mavumba. Hilo jambo tutashirikiana na nitakusaidia sana. Unaona kama sasa hivi
Ndio.
pale chuoni hakuna hata mtu mmoja anayempenda. Kwa sababu pale chuoni wao na Saili ni damu tofauti. Kwa hiyo hicho kitu hiki kinawasumbua sana pale. Kwa sababu Saili ana nguvu za kiasili, nguvu za kizamani alizokuwa nazo.
Sasa Kipombogo anauania sana Sahili. Anajua nikimpata yule nguvu zangu mimi zimeongezeka mara mbili.
Ya, hiyo ni kweli mzee wangu. Sahili tangu akiwa mdogo mpaka hivi sasa damu yake sijapata kujua ni grupu gani. Tafadhali mzee wangu, naomba nisaidie sana.
Mimi nitakusaidia na tutashirikiana kwa hali na mali, kwa sababu mbinu zote za Kipombogo mimi nazifahamu. Kwa hiyo wala usio na shaka naye kwa hili.
Asante sana mzee kama
Nashukuru sana baba. Asante, shukrani sana. Tuko pamoja ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Baba Belinda.
Naam mke wangu.
Kwa nini umeamua kunificha hii siri muda mrefu?
Unamaanisha siri gani?
Hii ya Belinda kuwa mzima. Mimi mama yake nakaa najua mtoto wangu ni mlemavu. Lakini kumbe Belinda ni mzima, wewe unanificha. Umenificha ukiwa na maana gani?
Nisikilize mke wangu. Ni kweli nimekosea. Lakini makosa yangu ni kwamba nilikuwa naficha kwa sababu Belinda ana maadui wengi.
Sawa ana maadui, lakini ungenidokeza. Mimi ndo mama yake au Belinda na mama mwingine?
Sawa, taratibu mke wangu.
Taratibu kitu gani umenikosea? Yaani wewe unashindwa kuniambia mimi, eti unawaambia watu baki. Mimi ndo mama yake, mimi ndo ninayempeleka chooni. Nashindwa hata kumtuma dukani nikasema labda mtoto wangu mlemavu. Kumbe mtoto wangu ni mzima, wewe unanificha ila unakuja kuwaambia watu wengine, si ndio?
Nisikilize mke wangu. Ni kweli nimekosea. Lakini makosa yangu ni kwamba nilikuwa naficha kwa sababu Belinda ana maadui wengi.
Maadui ina maana nani pia ni adui, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Unamaanisha hivyo kwa sababu kama unamaanisha hivyo ungeniambia mke wangu mtoto wetu ni mzima ila kuna 1 2 3. Mimi ningekuelewa. Lakini unaniambia eti yo mtoto mlemavu, mimi namchukua nampeleka chooni na hata huyu Belinda atanitambua. Kwa sababu tabia mlioifanya wewe na mwanao sijaipenda kabisa na wala sitaki kuisikia.
Hofu yangu ni kwamba nikishakwambia wewe inawezekana watu wengine wakajua kupitia wewe, na ndio maana hii ilikuwa ni siri.
Mimi sipo sahihi. Endelea kuambia watu baki kwa sababu ndio mama zao, ndio baba zao, ndio kila kitu. Sawa, mimi sio mama yake, utamtafutia mama yake. Yaani siwezi kabisa.
Sio kwamba kila kitu lazima wanawake muambiwe. Kuna vitu vingine ni vya kiume. Ningekwambia wewe mtaani kote hapa ungejua kama Belinda yuko mzima. Mtu tunafanya vitu kwa ajili ya kumstiri mtoto. Mambo gani unaleta bwana? Usijinga huo.
Kwani mimi simpite hata huko, kwani mpaka mpite huko bwana?
Sasa msikize hata mheshimiwa kidogo.
Analinga eti. Mimi leo nina safari zangu mimi.
Simama basi usikilize ninachokuambia Sahil.
Mimi nataka niende zangu huko, nirudi huko.
Sawa, ila nisikilize basi dakika moja.
Tunakusindikiza.
Dakika moja naomba.
Unasikilize nini? Unasikilize nini?
Najua na ratiba zako Sahil, ila naomba tu nipeleke kwenye kitabu chapo afu tunarudi.
Mimi huko leo siendi. Mimi leo nina safari zangu nimekwambia. Mimi siendi kwenye kitabu bwana.
Sawa. Sahil, nakuomba twende tu kwenye kitabu alafu utaendelea na ratiba zako.
Kitabu napitia chapo kati ni kule mbali kabisa kule. Mimi naenda zangu huku pale, njia panda pale wanapitaga watu. Pale pengine hata mamangu nitamuona.
Aya.
Ananiambia niende kwenye kitabu, mimi kitabu cha nini?
Sawa, niambie basi hata unataka nini? Mimi nitakupatia chochote tu ile unipeleke kwenye kitabu.
Kwa hiyo hapo nikisema chochote unanipa.
Yeah.
Twendeni kwanza basi, kwanza mkanisaidie nimtafute mamangu, nikishampata alafu na wewe ndo naenda kukupa kitabu.
Sahi. Amba kiongozi kakwambia anakupa chochote unachokitaka napo utaki.
Sasa ndo nimeshasema ninachokitaka au?
Mimi nikatarajia atakupa mapiza, mabaga, nini utaenjoy.
Wewe mama na kitabu bora nini? Unachagua nini?
Sawa, mama ni wa muhimu, lakini sisi sote tutaenda kumtafuta mama. Lakini tuende kwenye kitabu kwanza kwa haraka, afu tutakuja kumtafuta mama Sahil na kuomba.
Yeah.
Twendeni mkanisaidie nimpate mamangu alafu na mimi ndo naenda kule kwenye kitabu.
Sasa huyo mamako sisi tunampatia wapi?
Ndio maana basi mimi nikasema niacheni nikamtafute mwenyewe.
Sahil, si unajua umuhimu wa hicho kitabu lakini.
Mnanichanganya bwana. Mimi naondoka.
Sahil. Sahil.
Angalia hata nyuma basi.
He, kameenda.
Sijui leo kamkaje.
Sasa president hapo tunafanyaje? Maana mtu yenyewe hataki kusikia mwazini la yani wala la mradi swala.
Tutajua cha kufanya.
Uliniambia nikutafute nikihitaji kufahamu ukweli. So please, nipo hapa nahitaji kufahamu ukweli ambao upo nao.
Derek,
Yes.
baba yako na mama yako waliishi zaidi ya miaka 10 bila kupata mtoto. Wakati huo mimi nikiwa mfanyakazi kwenye familia hiyo. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mama yako kunishawishi, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kupatikana wewe. Haikuwa rahisi, na mama yako hakuwa tayari kuuweka wazi ukweli huo, na ndio maana kama baba nimeona nikwambie, you is my son. Nimeona nikwambie hili. Huu ni ukweli umekaa muda mrefu sana mno. Huwa naumia sana nikuonapo chuo, naumia sana kuona damu yangu iko mbali na mimi kama baba, lakini huo ndio ukweli mwanangu. Wewe ni mtoto wa lecturer Kodi. I'm sorry Derek, sikuwa na budi, ilikuwa ni lazima nikwambie ukweli huu kwamba wewe ni damu yangu kabisa, damu yangu kabisa.
Mama, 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 oh. Mama, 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 ah. Mama, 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 oh. Machozi yanitiririka mpaka sura imepoteza nuru, furaha imetoweka, mawazo mpaka mina kufuru. Kwa nini nimezaliwa? Kwa nini nimemjua? Maana anayonifanyia naiona chungu dunia.
Sahil. Sahil. Yaani nikajua saizi utakuwa tayari umeshafika nyumbani. Kumbe umekuja kukwama hapa. Aya, inuka tuondoke.
Mimi nyumbani naenda baadaye. Sasa hivi kwanza nakaa hapa hapa.
Sasa kwa nini baadaye? Huu ndio muda ambao unatakiwa uwe umeshawasili nyumbani. Inuka bwana, tuongozane.
Mimi nakaa hapa hapa. Hapa wanapitaga watu watu hapa. Pengine mamangu atapita je hapa, nitamuona. Wewe unataka niende nyumbani tu nifuate nini? Nyumbani kwenyewe hata mama hayupo. Wewe hapo nyumbani kwenu mamako yupo, ndio maana unaenda. Mimi unaenda haraka. Mimi sasa naenda kwa babu tu na mtu mwingine hata simjui.
Shemsa, huyu itakuwa bado anapitia changamoto yake, na hapo hawezi kukuelewa chochote kile. Cha msingi tu tukamwambia babu yake.
Mama, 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 oh. Furaha yangu kuona kuwa dalili wazi wazi, oh. Imani yangu inanituma, nanisikia mama yoyo.
Sahil, mbona umekaa peke yako huku vipi?
Mimi nimepumzika huku.
Hebu twende nyumbani bwana, sio vizuri kukaa hivyo, jua kali. Mimi nasubiria utafika nyumbani, lakini kumbe umekaa huku. Tuondoke.
Sasa mimi nyumbani na nini? Mimi nakaa huku. Huku watu wanapita pita, pengine hata mamangu atapita hapa nitamuona.
Nataka niwahi tu kuja huko, mimi nawahi nini?
Unajua babu yako akisikia hivyo atakasirika sana.
Ona sasa naombea ombea hapo. Kwa hiyo nataka nisemee kwa babu.
Lakini akisikia hivyo hatofurahi. Hebu tuondoke.
Ah.
Twende nyumbani.
Na hapa ndo ameleta umbea. Na nachiwa naondoka.
Sahi.
Nini?
Sasa unaenda.
Kaeni nyinyi sasa.
Sasa unaenda wapi sasa? Hebu subiri sasa. Huku nyumbani ni huku sasa huku.
Au huyu Sahil ndo mtoto wangu ninayemtafuta. Lakini nitaanzaje kumwambia baba swala kama hili wakati sijawahi hata kumwambia kama nishawahi kutupa mtoto? Ila nikitaka kujua mengi zaidi itabidi tu nimweleze ukweli baba. Na hapo ndipo nitakapojua ukweli kuhusu Sahil.
Nataka nikutume kwa shemeji yako. Si unajua nampenda sana Brighton. Na endapo utaifanya kazi hii kwa usahihi, nitakulipia ada yako ya mwaka mzima. Pesa, money kwetu si tatizo. Najua ukitoka hapa kumfuata Brighton utakuwa umechoka, utatiririkwa na jasho.
Hii hapo ni kifuta jasho Evelyn. Unakumbuka kazi ya kwanza mliifanya vizuri sana. Sasa endapo na hiyo utaikamilisha kama ulivyoagizwa, utapata zaidi ya hiyo.
Imekuwa leso.
Hivyo ni vitu vidogo sana kwetu.
Usiwe na wasiwasi. Deal done.
Nakuaminia.
Unanichekesha.
Ah, no, unakuwaga wa kwanza kwanza.
Wewe nyimbo ulitoa wapi?
Kwa nini kwenye kuandika nyimbo unachukuliaje?
Tumbo jamani.
Eh?
Tumbo inaniuma.
Umekula nini?
Nimekula maharage.
Hiyo sura wewe. Shida yako nikutanie nikwambie sura yako imekaa kama ya nani unune. Sasa na leo usiongee. Nimesema unataka. Kwani nimesema?
Kama
Haya bwana. Washindi nyie leo. Ah, jamaa mimi nawapenda sana. Wala vituko. Okay, nitengeneze basi tuipost, muda wenyewe ndio huu.
tayari.
Ndio, caption hamna.
Bado yangu labda tuchukue nyingine ya kwangu.
Okay.
Brighton, wewe ni mwanaume wa kitofauti sana hapa chuo. Na leo nimeona nije nieleze hisia zangu kwako. Brighton, nakupenda sana. The way ulivyo, you are bad, you are color, you're so hot, and I love you. I know you feel the same way that you feel for me. Just tell me. Wewe ndio dereva wa moyo wangu. Angalau usinipeleke puta. Afu mimi ni mwanamke. Mpaka nimekuja hapa kukwambia hisia zangu. Moyo wangu umechanua kama maua ya saa nne dhidi ya upendo wako. Usije ukanikataa Brighton. Moyo wangu utasinyaa kama maua ya saa 4 inapofika saa 7 mchana. Nakupenda sana Brighton. I love you so much.
Evelyn, una appearance nzuri sana.
Yaani kiukweli wewe ni mrembo, lakini kuna vitu tu ambavyo umekosa. Umekosa hekima, umekosa busara pia, na hiyo imepoteza maana halisi ya urembo wako. Sorry. Shemsa, usijisikie vibaya. Tuondoke.
Evelyn kipenzi.
Yes.
Hebu tupe feedback kazi ambayo tumekupatia.
Kazi bado naifanya, ila bado Brighton haionyeshi kukaa kwenye njia, ila naamini atakaa kwenye njia.
Oh, okay. Ila sasa hii kazi inabidi ufanye kwa weledi mkubwa. Mpaka Brighton mwenyewe hajui kwamba unampenda serious. Na sio kama unamtania.
Evelyn, tunakuamini sana unajua. Afu isitoshe, wewe ni mdada mrembo sana hapa chuoni. Sidhani kama unashindwa kumnasa Brighton na mitego yako ujue.
Usijali kwa hilo Glory, sitowaangusha. Najua hii kazi ni ngumu, but I need a time.
Okay. Na kama kuna changamoto yoyote au situation yoyote ambayo inakuletea ugumu kwenye kazi hii, tuambie, ili mradi tu kazi yetu ikamilike.
Na pia
Tuendeleeni jamani tulipoishia.
Ilikuwaje?
Twendeni class.
Mbona kama ametutenga?
Wametutenga wapi? Wewe hujasikia twendeni class.
Twende class. Wafuate huko huko.
Sisi tujumuike.
Tuondoke.
Mama, nahitaji leo niambie ukweli kuhusu baba yangu.
Derek, ni swali gani unamuuliza mama yako?
Ili swali namuuliza mama. Naye mama anajua nini namaanisha.
Derek. Alafu ninapozungumza na baba yako, toka nenda ndani. Sitaki uanze kuingizia maneno maneno yako. Wewe unaitwa Derek Mavumba. Baba yako ni mzee Mavumba. Unataka nini tena?
Zungumza ukweli mama Derek. Mr. Mavumba.
Naam.
Nakuheshimu sana mzee wangu. Na hii ni kwa sababu umenilea katika mji huu huu. Nishawahi kukukosea katika maisha yangu. Na huu ukweli nimeona leo ni useme. Derek ni mtoto wa Mr. Kodi.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la lamination la lamination